Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yangu ya Neema Duduma, urembo kama kawaida. Na leo ninataka niwaoneshe vipodozi ambavyo vina madhara. Kuna watu wanatumia lakini hajui kama kipodozi anachokitumia kina madhara. Jana nilikuwa kwenye maonyesho ya Nane Nane nikielimisha watu na nijaribu kutembelea pia TFDA, nikawa nimepata baadhi ya vitu ambavyo hata mimi nilikuwa sijui kama baadhi ya losheni hizo zina hydroquinone. Kwa mfano kama niliwahi kuelezea kuhusu losheni ya Extra Clear. Extra Clear kumbe pia ina hydroquinone. Sikuwa najua kama ina hydroquinone, ila nilivyoenda jana pale ndo nikaona kuwa Extra Clear pia ina hydroquinone. Nilipata hiki kipeperushi nikaona ili nije kuonesha na nyie. Unaweza kaona hizi hapa ni baadhi ya losheni ambazo zimepigwa marufuku. Kuna hii Dodo Extra Clear, kuna hii hapa GNG, kuna Carolite, kuna sabuni ya Jaribu, kuna Liko hii sabuni. Hivi ni vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku, unaweza ukaviona. Jamani, naomba tuache, maana yana madhara makubwa sana. Jana nimepata elimu nzuri sana, napenda ngozi na mimi ndo nilikuwa nishajitumbukiza huko, ila kwa kuwa sikutaka, ndo maana nimeona niwaelekeze na wenzangu. Jamani, unaweza ukaona hivyo ni vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku. Kuna wale pia ambao mnatumia vipodozi hivi vya kuongeza makalio, unaweza ukaona hivi. Baada ya hapo kuna kansa, unaweza ukaona kama hapa hii picha hii inaonyesha ni mtu ameongeza makalio, lakini baadhi ya homoni zinakufa, ndio maana unakuja mtu anasababisha anapata kansa ya ngozi. Vile vile vipodozi vingine ni hivi, unaweza ukaona hadi karotoni hii hapa, nayo pia imepigwa marufuku. Kuna losheni hii Carolite yenyewe pia imepigwa marufuku. Baadhi ya madhara ambayo mtu anaweza akayapata kutokana na hivi vipodozi ni kama yafuatayo. Unaweza ukaona huyu hapa ana michirizi, sawa ni mnene ana michirizi, lakini unaweza ukaona baadhi ya hapa kuna hii mishipa inaonekana hii ya kijani hii. Kwa hiyo ukaona hivyo, unaona hii ukijani huu sawa na michirizi pia. Hizi losheni ambazo nimeonyesha zenye hydroquinone zinafanya ngozi inatanuka, ndio maana unajikuta mtu anapata michirizi hadi hizi veini zinakuwa za kijani. Hizi hapa unaweza ukaona hii veini kabisa inaonekana ya kijani. Kwa hizi ni baadhi za madhara ya kutumia hizi losheni zenye hydroquinone. Vile vile unaweza ukakuta mtu anakuwa hivi, unaweza ukaona weusi hapa chini ya mdomo pote panakuwa peusi kutokana na hizi losheni kali. Unaweza ukaona jinsi alivyoathirika huyu mtu. Unaweza ukaona utango utango huu ambao uko hapa juu ya pua na mdomo. Kwa hiyo ndio madhara ya losheni zenye hydroquinone. Vile vile yanaweza yakasababisha hivi skin infection wanasema. Hii ni ngozi inakuwa imeathirika kabisa, yani kama inababuka, unaweza ukaona. Naona. Vile vile mtu anapata mapele ambayo yanafanana na hii tunaita melanin. Unaweza ukaona mapele lakini mpaka ngozi imechoka na kuwa nyekundu. Hivi ni vipele vya kawaida lakini sio vile vya kawaida sana. Unaweza ukaviona ni vipele ambavyo vinasababishwa na hizi losheni zenye hydroquinone. Unaweza ukaona mikono jinsi huyu ilivyokuwa. Na hizi sehemu hazing'ai ni kwa sababu hizi sehemu hazitaki ukavu wa ngozi. Ndio maana hata napenda kuambia wale watu wenye sugu, ni bora ukawa na apply Vaseline mikononi mwako, lakini sio kutumia tube tena, maana ni sawa na unazidisha tu ukavu wa ngozi kwenye ngozi. Bora ukatumia Vaseline kulainisha mikono yako au ukatumia mafuta ya nazi. Kwa hivi ni baadhi ndio vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku jamani. Nilikuwa naomba kutumia sawa, najua matatizo ya kuacha vipodozi, kuna kuwashwa mwili, nakuta mtu ngozi inawasha, anatokea rashes, lakini ni vizuri mtu kaacha kutumia hivi vipodozi kwa usalama wa ngozi yako. Kwa mfano unakuta mama mjamzito anatumia hivi vipodozi, kuna athari ya kuzaa mtoto mwenye utindio wa ubongo, mtoto anakuwa taila kutokana na zile hydroquinone kwenda hadi kwenye mifupa, kwenye mishipa ya damu. Maana unapopaka hydroquinone sawa unang'aa, lakini inapenya kwa mle ndani, ambapo kwa kule ndani inaenda kuingia kwenye mishipa ya damu, ambapo mishipa ya damu inahusiana pia na mtoto. Hivyo ndo maana unakuta inasababisha mtoto anapata hiyo utindio wa ubongo. Unaweza kukuta mtoto anakuwa na ulemavu wa macho au mtoto akawa taila kabisa. Hivyo nilikuwa nawashauri kutumia vipodozi asilia, ndugu zangu.
Mi losheni zangu ni za asili, ndio maana napenda kuhamasisha, na nilivyoona hichi nikaona sio mbaya nikija kuwaonesha watu wote, mkaona na madhara yake mkayatambua. Kama mtu utahitaji kipodozi changu cha asili, unaweza tu ukanitafuta mimi kwa namba zangu zinazopatikana hapo chini. Hata kwa wale mnaotaka kuacha cream, tayari unatumia cream ila kutokana na haya madhara umeshawishika kama nilivyoshawishikaga mimi, unaweza ukanitafuta nikakupa ushauri na kipi utumie ili ngozi yako ibaki kuwa salama na kuondokana na hili tatizo la kuharibu ngozi zetu. Naomba jamani, tushirikiane kutimiza hili jambo, tuwasaidie pia na TFDA, maana watakuwa tumewarahisishia kazi. Nicho tu nitaka nishare na nyie, nawapenda sana. Vile vile nina mawakala Iringa, wa mawakala Lindi na Mtwara, nina wakala Arusha, watu wa Arusha, Manyara, mnaweza mkanitafuta nikawapa namba za wakala mkajichukulia product yenu. Watu wa Dar es Salaam, mzigo upo tayari, mnaweza mkanitafuta. Mafuta ya nywele pia yanapatikana. Ukiwa unataka kuwa na nywele ndefu kama zangu hivi, unaweza ukamtafuta wakala da, pia anayo mafuta ya nywele, au ukanitafuta mwenyewe pia ukapata mafuta ya nywele. Vile vile na wakala Tabora, Mwanza, watu wa Mwanza na Tabora, mnaweza mkatafuta tu nikawapa namba za wakala wangu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nione kwenye kipindi kinachofuata. Bye.